Anavunja nyumba yake na mikono miwili. Sasa sijui wewe unavunja ama unajenga. That is the question. Wamama ni wanafunza watoto nini? Sheria. Nani anafunza mtoto tabia nzuri? Ukiona mtoto ana tabia mbaya ni mama, kwa sababu mama una wakati mwingi na mtoto. Una wajibu wa kuambia mtoto, heshimu baba yako, heshimu watu wakubwa, heshimu mwalimu, heshimu kitu cha wenyewe. Lakini ukiona mtoto wakati unafika anakurukia rukia, kuna watu hawako friendly. Biblia inasema kwamba mama awe msafi. Ruth anasema nini? Uende uoge, ujipake mafuta. Maana kuwa mchafu. Upikie chakula mume wako chakula kisafi cha kumtosha. Kama anakula korokoro mbili peke yake, mpikie akule. Kuna shida. Kama hiyo ndio itafanya akae kwake, pika korokoro mbili basi akule, atoe shati, sawa. Najua wengine wanapigianga ume zao vigari kama hivi. Khane bebe bakila nono mundu no aliye nchini kecha sasa sambasa. Ama kuongeza kidogo kwa sababu apiki mzuri atuni sakula salichanga sa vititi. Hano mwene kubela hajui kupika. Kama anaweza korokoro mzima, weka yeye. Akileta nyama, tafuta kitunguu, tafuta nyanya, hapana weka maji korokoro nzima. Hiyo tu. Hallelujah. Cook well for your husband. Na muwape zile sahani special. Sahani special, vikombe special. Hapana ati vikombe special ni ya pasta, hapana. Hapana. Mzee wako ni special number 1. Hapana ati pasta akikuja ndio ati hiyo ni ya wageni. Bwana asifiwe. Wamama kwa sababu wako katika mikanda, wako katika fellowships, kimikanda kyakwe, kebuswiti, wananunuliana vikombe, wananunuliana sahani, wananunuliana glasses. Hata kuna godoro zingine zinawekwanga zimefungwa hapo juu. Hiyo godoro wamekuletea unafunga hapo juu, utalala hapo na nani kama ulali hapo na bwana yako? Ati wakati kanisa inakuja ndio unapoma nyumba. Wakati Jumatano inakuja ndio nyumba inapomwa. Ndio vitambaa vizuri vinaletwa. Hapana. Huyo mzee wako akae kwa nyumba smart. Hiyo kikombe kizuri. Pea chai mume wako akunywe chai mahali pale. Omono nyo mwami mulukoba lwewe Sara kalanga sanu omwami wasi Bwana wangu. Katika Petro wa kwanza mlango wa ngapi? Wa 3. Hapana kuoga tu hapa peke yake, kwenda chini unapaka mafuta. Hapana. Kuipula kusema na Arabu kimifurana akenda. Clean yourself. Bwana asifiwe. Wamama, Bwana asifiwe. Hata Biblia inasema nini? Cleanliness is second to godliness. Cleanliness is second to godliness. Bwana amekujengea nyumba, anakununulia viti, anakununulia kila kitu.
Anakuja hiyo kiti watoto wamekojoa hapo, anakuja hiyo kiti watoto wamehara pale, na ni kiti mzuri, ni sofa set. Hiyo makosa ni ya nani? Mgeni anakuja anakalia makojoo, una expect atamrudisha tena? Hatamrudisha tena. Vitu vidogo vidogo tu hizo zinaharibu nyumba. Ayo mwene kuisinga wene kamechi ulilikhesu ni kamechi. Kamechi kubona kamechi kumusa musango. Hapana. Mzee wangu anakulanga vidogo tu. Lakini akiwa kwa hoteli anauliza ugali sosa. Akiwa kwa hoteli anaitisha ugali sosa. Lakini nyumbani kwa sababu haina ladha. Haleluya. Hata kama unafanya kazi, umeajiriwa, unapikia mume wako chakula. Sio majukumu ya maid kuserve bwana yako. It is your personal duty. Personal duty to serve your husband, not the maid. Not the maid. Na unahakikisha unakaa pale unaona ana enjoy hiyo chakula ama enjoy. Muulize iko sawa? Iko chumvi ama namna gani? Bunyalu, banana bunyalu. Wana visit wengine mpaka wanahama nyumba wanatoroka. Anaenda anasimama huko ati ameenda na nimesikia. Kwa sababu nyumba haikaliki, ni saa 7 hajafagia nyumba yake. Sufuria yenye alipika ugali jana unakutana iko hapana. So mafundisho hayo, mafundisho ni mazuri sana. Kuna mambo ambayo walikuwa watu wanapikiwa, wamama wakienda kwao, chikulele chiku che kunungo chinyomu. Yenye mume wako akikaa with chakula inaiva within 15 minutes. Pana kufua huku isi. Hawa wasichana wanajua chinungo. Wamama nanu manyire inungo. Enungo yabechanga mala chilio. Sema tu kweli iko. Mama kamili lazima awe na nini? Kuhakikisha kwamba kuni zenye ziko hapo zimekauka. Chakula cha mume wake kinaweza kuiva within 15 minutes. Pana kuing'oa, kuing'oa, kuing'oa ukali hakuna masaa mawili. Hapana, huwezi pikia chakula mume wako masaa mawili. Hapana. Malaba chiko chako nu. Mama kamili, mboga yake, mboga mzuri, ukiona mume wako anaenjoy hiyo mboga, unaweka kidogo. Lakini wasaya anafyeka yote. Undulia sasa hivyo krrr, krrr, krrr. Hey. Krrr. Yaani unasikia tu amale musio. Na mgeni akikuja usiku atakula nini? Kwa mama wa kitambo mboga haiwezi kuisha kwa nyumba. Yeah, haiwezi kuisha kwa nyumba. Nyama ya mwezi mzima, yeah, imekaushwa vizuri vizuri. A small pot. How many of you have those small pots? They were used to prepare hiyo nyama ambayo nini imekauka. Nyama hiyo imekauka yenye imewekwa, ikiwekwa pale inaiva haraka. Small pot. Hao wanajua saa ndio nini? Na mnajua kwa sababu gani hizo pots zinatumika? Biblia inasema kwamba Bwana nirudishe katika chumba cha mfinyanzi. As that meat is prepared in a cool pot, small pot, Maisha yako inakuwa stable. Lakini kila kitu krrr, krrr, sufuria tu sufuria. Bwana asifiwe. Dawa ya mzee ni nini? Tumbo. Dawa ya mzee ni nini? Usafi. Dawa ya mzee ni nini? Heshima. Dawa ya mzee ni nini? Kuheshimu maneno ya nyumba yenu. Pana kusambaza mambo ya nyumba yako, pana. Ule ambao unasambazia pia ako na yake. Vile tunakaa hivi, kila mtu ana mambo yake. Sio kwamba wewe peke yako ndio na issues. So you must protect the issues of your family. Keep your family's secrets. Praise God. Kila mahali unapita, mzee wangu anakaa hivi, anakaa hivi, nyumba yangu inakaa hivi, inakaa hivi. Ule mwenye unaambia amekwambia yako yake. Leo ni siku ya mama. Society imepoteza maadili. Wasichana wanaoleka kama yeye ndio mwezi, watoto wanakuwa wazima, wale ambao mko hapa na parents. Is a high time unakaa na mtoto wako unamwambia maisha wanaishi hivi. Siku itafika ukienda kwako unakaa hivi. Hivi ndio utadili na utatunza mume wako, hivi ndio utatunza familia yao. Ukienda kwa nyumba ya wenyewe unachunga maisha yako. Hapana ropoka ropoka. Bali nocha kuluyala we luyala nani? Lwabene wichunga okenda kala. Okenda kala. Saa hii watoto wakienda university wanasomea kila kitu kwa Google, kwa simu na Facebook. Simu ndio sasa zimekuwa walimu. Marriage mingi inavunjika kwa sababu gani? Small things. Chakula, mzee anakuambia chakula sipikiwi. Mama kila wakati ni mchafu, kila wakati ni mdomo. Na wazee wengi walikuwa wanasema kwamba mzee ana karakta ya ndovu. Ndovu hapendi kelele. Na hiyo ukubwa yake yote kelele tu. That's why ikitaka kumfukuza wanaita helicopter ikipiga kelele. Ikipiga tu kelele ndovu anahama. Most of wazee hawapendi kelele. Anu mawalu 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 mamundira ai. Wakano mwana wabene kanga ile busako mile si kana kona sana bangunya. Balala they are just best kungunya mdomo. Bwana asifiwe. Wamama, ambia msichana wako ukienda kwako usikuwe na nini? Na mdomo. Mdomo. Na kuchunga chunga mtu. Mtu akiwa mtu mzima, anajua tu ni mtu mzima. It's not good kuchungwa. Na unamchunga nini kama unatosha? Kakana mimi na confidence that yes, ninatosha hii mwanaume. Mimi ndio natosha yeye. Lakini ukiona unamchunga inamaanisha hautoshi, una kasoro. Unachunga nini? Na wazee, you must provide for your family. You must protect your family. You must take your children to school. You must feed your family. Majukumu ya mzee ni mangapi? Matatu. Number one, to provide. Number two, to protect. Number three, you must have the vision of your family. This is where I want this family to go. That's the responsibility of men. Mwanaume hapana kaa tu na kukula ukalia pesa kwao. Hakuna pesa imeandikwa kwamba hii ni pesa ya nini. Pesa yote ni ya toka, fanya kitu, kuja watoto wajue kwamba baba ameleta. Yes. Pana wewe masaonde barera sana ulia. Nyama unakula na hujaleta.
Samaki unakula na hujaleta, imetoka kwa nani? Utakula. Na hakuna kitu kibaya kama mama akustadi na akumalize. You will be in trouble. You will be in trouble. Wewe unaona tu anavaa manguo anabadilisha. Hey, boy smart. Na hujui mahali hizo nguo zimetoka. Na siku hizi watu wanajipea nini? Wanasema wako wanaenda workshop. Hatunajua niko naenda workshop Kisumu ya 1 week. Workshop ya wanatumianga hiyo. Wanaenda kwa workshop. Kumbe wanaenda kwa mzee mwenza. Basi warere jamaa mwene ufula lishati. Sasa mimi na kulolera kabisa na muna muna. Chinga kabisa. Okalichanga busando ureba ko. Ureba ko mali nyama yambile wae. Hii pesa umetoa wapi? Jana ulikuwa na pesa, leo una pesa imetoka wapi? Pata kufyeka tu na unafurahi. Haleluya. Wazee mko? Ya, ni shida ndio zimeingia ulimwenguni. It's all about poverty. Poverty ndio imefanya mpaka mama wanafanya kazi. But in the beginning mama hangu afanye kazi. In the beginning mama alikuwa jukumu lake ni kutunza familia. Na kutunza boma. Lakini kwa sababu ya umaskini na majira yamebadilika, seasons have changed, that's why you have competition. Women are also seeking jobs. But that's not the procedure ya Biblia vile iliandikwa. Mama jukumu lake ilikuwa akukaribishe wageni wakikuja nyumbani, atunze familia, atunze boma. Lakini sasa vile makazi zilikuja, mama pia anatafuta kazi, wewe unatafuta kazi. Anaenda workshop, wewe pia unaenda workshop. Anapitia huko, pia unapitia huko. Sasa mkileta mnaleta kifo. Na huko nje ni hatari. So wazee, you must take care of your family. Wazee, ambia mzee mwenzako, you must take care of your family. Salamia mzee mwenzako, mwambie you must take care of your family. You must provide and have a vision for your family. Nibusoka kulorie okalie wambundo. Ati nilitaka hii, ati uliza shemeji yako. Mama fulani akuje ndio tumalize mkutano. Yeye ndiye anaamua. Wali nani? Takula wambundo kabisa. Bwana asifiwe kanisa. Leo ni siku ya wamama, kwa hivyo ni siku ya familia, si ndio? Tunakumbushana. Tunafanya nini? Tunakumbushana majukumu. Watoto wakifukuzwa shule, nani anaenda? Mama. Ni jukumu lako baba. Hakuna mtoto anaitwa jina la mama, ni only Central. Ndio unaweza kupata Martin wa Janet. Lakini huku ni jina la nani? La baba. Hadi akuzalie, akienda shule bado chorolo mwana wa mtimanie, kulipa fees ni mama, kufanya nini mama, basi mzee umefail. Mtoto anakuwa na more bond with the mother than the father. That's why mtoto anapofanya kazi, akikuja na 20,000, anapea mzee 3,000, mama anampea 10,000. Na mama anaambia, si unajua tu baba yako, hata ukimpa hiyo pesa anaenda kuharibu. Hata ulimpa mingi, mpe tu mbili.
Na ni mwerevu ngakokosa bali baba na kwima. Unajua tuna deni na chiteba 10 kapo ile kuile. Tunajua mtoto wangu tumepiga tabu. Tumepiga tabu sana. Huyu mzee unajua vile anafanyanga. Ako na wanawake wengine. Sasa unampea tu 500 inamtosha. Basi 500 anakupea na tena anakufuata kuichukua. Nyichewa kabiki na laana inaingia katika familia. Laana inaingia. So mtoto anafanya kazi lakini pesa zake mwenye anakabidhiwa ni nani? Ni mama. Kwa nini? Mtoto anajua mama ndiye alikuwa anaenda school fees, ndiye alikuwa anaenda akisoma, anakopa loans, anafanya nini? Na wewe pesa yako ulikuwa unaranda. Haleluya. Wazee Bwana asifiwe. Ndio kwa selefu chibili amechitaba kila sana chirano. Na mara chirano anahakikisha amepiga hesabu yote. She makes sure ameibudget na amemaliza. Ili upake bure ukae hapo. Musa rarao na heha no tawo manyo so na konjera chini. So lazima umwanditi na kumunyana. Sasa unatembea kama kupileza bali wewe unaka chiseni. Sasa mimi kweli mimi Bwana asifiwe. Huyu Ezra simama. Huyu Ezra mimi ndio nalipa school fees. Aniletee 2000. Hapana. Ati amefaulu. Ati mimi hadi fanya research. Can you do research? Katika familia watu wenye wanapewa pesa mingi ni nani? Ni mama. Imagine. Na wakati wa kulipa fees kanisa, hiyo ni ungwana. Nauliza kanisa, hiyo ni ungwana. Wazee fees ndio wanalipa. Lakini wakati watoto wanapata kazi, mimi nimeenda kwa matanga, mzee amekufa njaa na watoto ni matajiri. Mzee anakufa nini? Njaa. Ali njala kabisa nende njala busuma. Mzee anakufa kwa sababu chakula ya kukula. Kwanza awe ni mbalifu. Sasa akiona bibi mbili tatu, huyu anafikiria huyu amepika, huyu anafikiria huyu amepika. Mzee njaa inaua. Ngeketa so nilete wamleta. Penye ulitoka huku kula. Sasa wazee wanakufa mapema. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. So wazee wenyewe wakikufa wakwishe, utaishi na nani? Nimeenda matanga. Watoto, in fact 3 children earn over half a million. But the mzee died of hunger, njaa. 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 Swali ni hili, hiyo familia itafaulu? Hiyo familia itafaulu? Yaani mzee kakupia sivi sana. Mama anaambia watoto wake. Kakupia sivi sana. So mimi kakupia sivi, mama anaambia watoto wake. Hey, kama mwaka ni yake. Mambo yuko hapa.
Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. So turudi kwa maadili. Wamama tuheshimu wazee wetu, wazee mpende wake zenu, na kila mtu atekeleze wajibu wake katika familia. Tekeleza wajibu wako. Kuja mapema, kula na watoto wako wakujue. Hapana ingianga kwa nyumba saa 4, saa 6, saa 8. Watoto watakukosa kujua. Wakati wa corona watoto wengine walikuwa wanaita baba zao ango. Mtoto anauliza na kumbe anauliza baba yake, ati ango unaitwa nani? Kwa sababu huyu mzee mtoto amjui. Mtoto anamzee ako ever busy. You must create time for your family. Kama baba, create time for your family. Create time to share with your family. Eat with your family. Why? Mtoto ajue huyu ndio baba yangu. This is my father. Hata kusaliti. Lakini unaingia saa 8, unatoka saa 11. Unaingia saa 6, unatoka saa 12. Mtoto hajaamuka. Siku za corona. Wamama wengine wanasema corona iendelee. Kwa sababu imefanya wazee warudi nyumbani. Haleluya. Mama, usiingize mambo yako ya polygamy kwa watoto. Hata kama mzee wako ana bibi mwingine, never ever usiingize watoto. Ukaingisha baba anamubalika yote, watoto watapata nini? Laana. Unatuma watoto kusikiliza kwa dirisha. Unatuma mtoto kwa dirisha ya mke mwenza. Unafanya makosa ambayo uta regret forever. Mtoe watoto wenu kwa mambo ya nini? Issues yako na bwana yako, watoto wawe mbali. Wamama mnanisikia? Wamama mnanisikia? Wewe pambana na bwana yako. Hapana ingiza watoto hapo ndani. That's a big mistake. Because watatoka huko na nini? Na laana. Mtoto atakisikia story yenye hastahili kusikia. Atakutana na matendo ambayo hastahili kukutana nayo. Na hapo automatic mtoto atapata laana, baadaye atakosa nyumba, atakosa mume, atakosa mke. Kwa sababu alishuhudia kila astahili kufanya nini? Kushuhudia. Kuna arena ambayo ni ya laana. Ambia jirani yako, katika haya maisha kuna arena ya laana. Wengine wanaambia watoto wapige baba. Basi wanapopiga huyu mzee, nani atawabariki? Awe mlevi bado yeye atawabariki tu. Hakuna baraka ya mtu mwingine. Awe mlevi bado yeye atatamka baraka. Analala kwa mtaro, yeye ndiye anatamka baraka. Hautahaya mwingine kubariki. Never. So we must know to handle our issues within our families. And we must not expose our children to certain curses. Kitabu cha Waefeso nikisoma nikimaliza, alafu niamshe wageni. Wageni watusalamie katika jina la Yesu. Leo ni siku ya mama. The book of Ephesians, Paul the Apostle to Ephesians chapter 4 from 1. Mwalimu, kama umepata unaweza kusomea katika jina la Yesu. Last Sunday tulikuwa na maombi hapa. Naamini kwamba tumebadilisha. Tuache kurandaranda, tuamini madhabahu yenu, mdhamini madhabahu yenu. Wenye mnarandaranda tunawajua.
Siku hizi za mwisho. Ephesians 4, 1 to 7, alafu utaruka 12.
Kwa uwezo wa Bwana nitasoma.
Ndio.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliyo mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa.
Yes. Mwenende kulingana na wito wenu. Mwenende kama vile Ukristo wenu uli. Ukiwa Mkristo, uwe Mkristo mpaka katika matendo yako yaonyeshe Ukristo wako. Usiwe tu Mkristo kwa mdomo, uwe Mkristo katika matendo.
Kwa unyenyekevu wote na upole,
Kwa unyenyekevu na kwa upole, kwa uvumilivu tuvumiliane.
kwa uvumilivu,
Maisha ni magumu, lakini tufanye nini? Tuvumiliane. Hasa wamama ambao wameokoka, wazee ambao wameokoka, mzee ambao wameokoka, your character must be different. Mama ambao umeokoka, wokovu wako unastahili uonyeshe matendo yako, sio wokovu tu wa matendo wa mdomo na matendo ni maovu. Hapana.
Mkichukuliana katika upendo
Tukichukuliana katika upendo
na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
Tuhifadhi umoja wetu kama kanisa, tuhifadhi imani yetu, tuhifadhi imani yetu, tuhifadhi umoja wetu. Make every effort to keep the unity of the Spirit through the bond of peace. Tuwe na amani na watu wote.
Mwili mmoja
Mwili mmoja roho moja,
na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Kama vile tulivyoitwa katika wito moja, imani moja, Kristo moja.
Bwana mmoja,
Tuache madawa, Bwana mmoja, imani lisubira lilala,
imani moja, ubatizo mmoja,
Libatizwa lilala, Wele mulala,
Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote,
niye wele mulala, mala niye papa wefwefwe fwesi, aliangaki we bibindu byosi, mu byosi, Mukarikari mwa byosi.
aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Basi tukiwa hapa, kila mmoja amepewa neema tofauti. Kuna mwenye ana neema ya kupanga viti, hiyo ni neema yake. Kuna wa neema ya kuongoza, ni neema yake. Kuna neema ya kujenga, hiyo ni neema. Kuna mwenye ana neema ya kutoa, ni neema. Kuna neema ya kufundisha, ni neema. Kuna neema ya uchungaji. So kila mmoja vile tumekaa hivi, tukikaa pamoja tunakamilika kwa sababu tuna neema tofauti tofauti tofauti. Vile ulizaliwa. Sikile sasa kuwa mwalimu ta. I can't be the secretary. We have the secretary, we have the welfare. I cannot do everything and they are very important. Ni wa maana kanisani. Kuna mwenye ana neema ya kusafisha hiyo choo, usiende tu kuchafua, hiyo ni neema yake. Wewe huwezi fagia choo, neema. Usa jirani yako umeokoka, Mungu ameweka neema gani juu ya maisha yako? Na je, hiyo neema unaitumia vizuri? Unaitumia kujenga wengine? So we have different graces. And each one of us is created to complement the other grace. Tumeumbwa kila mmoja kwa neema tofauti, kujengana, kuhimizana, kubebeana maisha, kushauriana. Hiyo neema imepeana na nani? Na Mungu, kwa manufaa ya wengine. Kwa manufaa ya nini? Uliza jirani yako. Tunaenda mwisho wa mwaka. Ripoti gani Bwana anaandaa? Tunaenda mwisho wa mwaka. Ripoti gani Bwana anaandaa? Anaandaa ripoti ya kukuinua 2025 ama anaandaa ripoti ya wewe kurepeat? Everybody, you have a grace. Ndio Paulo anasema tumia kipawa Ambacho ulipewa na uliwekewa mikono na wazee vizuri vizuri. Kila mmoja wetu amepewa talanta tofauti. So wakati inafika, Yesu anakuja kuuliza nini? Faida ya hiyo talanta. Nilikupa 3, weka hapa faida. Nilikupea 5, weka hapa faida. Na yule wa moja alitupwa wapi? Gerezani. Hiyo ndio neema Biblia inaongelea. So umewekwa hapo kuwa faida kwa wengine. Sijui mimi kama nina faida kwenu. I don't know. Nyinyi ndio mnajua. Mimi siwezi jua. Nyinyi ndio mnajua. So hakuna mtu Mungu aliumba bure. All of us, God created you and put something in your life. But because of disobedience is when we miss the plan of God. We miss the plan of God tunapokataa kurudiwa. We miss the plan of God wakati tunatoka katika njia, tunakufa mapema, tunahangaika, tunafilisika, tunaumba ulimwengu mwingine ambao Mungu hakukuumbia. Haleluya. Bwana asifiwe. So tuliumbwa kwa manufaa ya kila mmoja wetu. Kama ingekuwa hivyo, Mungu angeumbia kila mtu planet yake. Sisi sote ni Wakenya. Na katika Wakenya tuna engineer, kazi yake ni barabara. Kuna walimu wanafunza watoto. Kuna daktari, kazi yake ni kutibu watu. Kuna nurses, kazi yake ni kufanya nini? To nurse the patients. So each one of us is created for the benefit of the other. Talanta ambayo iko ndani mwako, talanta, sema talanta, ni kwa manufaa ya mwenzako. Ndio Yesu akasema nini? Hauwezi ukawasha taa na ukaweka chini ya pishi. 13.
12.
Yes.
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Wakati tunakuja pamoja na neema tofauti tofauti, tunaimarika, tunakuwa strong kama ministry. Because as a ministry we have different graces, different knowledge, different understanding capacity. Kuna ile reasoning ambayo wewe utachukua siku 10, lakini ukiambia mwingine anakureasonia siku moja. That is a grace. Ana neema ya ufahamu kama Danieli. Daniel was a prophet that was able to interpret seasons and times. Are we together? So una shida kubwa, lakini ukiileta hapa tunapata neema ya kuishughulikia kwa haraka. Neema. So hukuumbwa kuleta mdomo ama kugonganisha watu, hapana.
Hata kazi ya huduma itendeke,
Kazi hii inafanyika vizuri wakati neema yako naitumia. Lakini wakati wewe utumii neema yako, wewe ndio unaturudisha nyuma.
hata mwili wa Kristo ujengwe,
Mwili wa Kristo ufanye nini? Ujengwe.
hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana Mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo,
Yes. Kuwa mtu mkamilifu. Kufikia kimo na cheo. Cheo ni nini? Promotion. Kufikia cheo. Yaani kuinuliwa. Kuwa na ufahamu ulio wa juu zaidi.
ili tusiwe tena watoto wachanga
Watu wa Revival tusio watoto wachanga.
tukitupwa huku na huku
Tunatupwa huku na huku.
na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu
Tunachukuliwa na kila upepo wa elimu.
kwa hila ya watu.
Kiingereza inasema nini hapa? It is 13. Unasoma 13 ama 12?
Nimefika 14.
14. Then we will no longer be infants, tossed to and fro by the waves and blown bare Their every wind of teachings, and by the cunning and craftiness of their deceitful scheming. Ujanja na msibana. Ujanja ni mwingi. Ukora ni mwingi. Niliwafunza Jumapili, si ndio? Ujanja ni mwingi. Na siku za mwisho kutatokea watu watakataa imani, watu hawataki ukweli, watu wanataka nini?
Kwa hila za watu.
Shortcut. Mwambie watoto wakatae shortcut, wasome. Bwana asifiwe kanisa. Hizi ni siku za mwisho. Endelea.
Nasoma 14. Ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila za watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Kwa hila za watu, kwa ujanja,
Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote.
Tuishike kweli katika upendo. Sisi kama kanisa tukiwa na upendo, tukisameana, tukikosa unafiki, all the miracles are guaranteed.
Tumfikie yeye aliye kichwa
Tukitembea katika utakatifu, tukitembea katika utimilifu, tukiondoa unafiki, tukisameana, tusibebane. Hospital sio mpaka saa 6. Huu ni mwezi wa 11 unaisha. We just have some few days kuingia 2025. What have you achieved 2024? What have you achieved? Which vision do you have? Ulikuwa na maono gani? Na kwa nini hujatimiza hilo ulitaka? So reports Bwana anaandaa. Kuna wale wanakuja end of the year by celebration, na kuna wengine wanakuja wakiwa wamehuzunika. Kwa sababu gani? Hatukufuata neno, hatukufuata masharti. Everything has terms and conditions. Terms and conditions. Terms and conditions to be blessed. Terms and conditions to be healed. Terms and conditions for a miracle of God to take place. The word of God is very clear. There is no shortcut.
katika yote.
Hata ukienda kwa benki, ukiapply loan, kuna terms and conditions. Wale umeajiriwa, sio kama kuna benki yoyote unaenda tu nataka milioni 5 wanakupea. Wanakupea form, ujaze mapato yako, uandike ulizaliwa tarehe gani, unafanyanga kazi gani, faida yako yote ni ngapi, matumizi yako yote ni ngapi. Alafu wataalamu wa kifedha wanaenda through that form, then they analyze, huyu tukimpea 1 million atalipa bila shida. Lakini wakianalyze wanaona wewe katika faida yote ni shilingi 10. Sasa shilingi 10 utalipaje milioni 1? So they analyze terms and conditions. So even God has terms and conditions. Terms za Mungu ambazo zinajulikana ni nini? Terms za Mungu zenye zinajulikana, masharti ya Mungu yanajulikana. Number 1, utakatifu. Number 2, upendo. Upendo. Number 3, uaminifu. Serve one God. You must have one pastor. Huwezi kuwa na wachungaji 100 ateko, huwezi kuwa na mabwana 10. You must have one husband only. You must have one altar that you believe God there. Wengine ati wana madhabahu kwa TV. You are cheating yourself. Mpaka ni mwingine akaniuliza swali. Mwingine akaniuliza swali. Ati pastor anakuambia chukua Holy Communion kwa TV na unakunywa. Mko pamoja. Nimwambia wewe, how can you be together? Hiyo ni kitu lazima muwe kwa meza moja. Practical. Doctrine yake ni tofauti na doctrine ya kanisa yako. Statement yake ya faith Ni tofauti na statement yako ya faith ya kanisa lako. So you cannot be one together. So that Holy Communion cannot help you. Ni imani yako. Ni kama unasikianga mganga ni powerful na unaenda una imani. Kile kinakuponya ni imani, hata kama atakupea landana ukunywe. Akupa tu landana. Na kwa sababu na imani ya kutosha anakutisha tisha. Basi ngakutisha na kama fike mmeluluka ne bulwale busilakho noloma oli omufumu ya hatari. Khane bubeyi ngakutisise warenga. Unajua waganga ni werevu sana. Kile mganga anafanya, kwanza anatekanga nyara akili yako. Anakuteka nyara akili. Anakuambia kuja sinyumanyu, hataki muangalie mzoeane, na anatoa sauti tofauti. Nono ngomelulukha ne malaria esila. Malaria inanyama. Hallelujah. He creates fear in you. Once he creates fear, now he takes care, control of your mind. Nono nywa sa landana. Kuna siku ingine nikapita, Waturkana wako hapa. Anamwaga tu maji ile ya barabara na Tasamu. Hapa tu, hapa kwa ndege. In fact, tuko na mama hiyo siku. Uliza haki, uliza ingine umesema kwa sababu. Hata ingine wanakojoa. Unasikia mama mshauri anasema ingine wanakojoa ndani ili ndio ifanane rangi ya damu. None nga kakwa sa munda kali pap, nende kwa sa alifaka kwa kazi. Hana kuchafu. Kuchafu kwengine munda. Unahara kabisa. Kumbe unahara maji chafu. Na anakupea masharti. Ukihara siku moja ya pili, achana nayo. Na ikiendelea uende daktari. Hiyo inamaanisha imepiga, kumbe umekunywa uchafu. Na inasababisha mtu kuhara. Nono noona onywele kamalesi. Nawauliza wamama, bamayi bamanya bafumu bosi. Ukitaka kujua waganga wote kwa area, wamama. Nonya khumanya basali bali Bungoma, bamayi bano. Bamanya bosi. Bamanya Kisumu bosi. Malaba bosi. Uganda bosi. Mombasa wote. Kamanya buli mundu bulayi ni bubi. Bulayi, awo chale 5,000, awo 10,000, awo 40,000. Lakini mkikuja revival, unaleta 50. Hiyo nilipiga marufuku. Piga marufuku hiyo. Bwana asifiwe. Piga marufuku. Basi, balala berekekhe nono. Haleluya. Sasa mimi niko na nyinyi siku zote. Huwezi letea mimi 200,000, unapeleka 200,000 Mombasa. Ukikufa hakujui. Na wanasema hao wanaombeaga tu watu, ukikufa hawajui. Nasikia sasa? Can that be your pastor? No, hakujui wewe. Lakini sisi wenye tuko na nyinyi kawaida, ndio tunavaa zile viwete viwete. Mungu awasamehe katika jina la Yesu. So Paulo mtume anasema kwamba tuwe na umoja, tuhifadhi imani yetu, tupendane, na kila mmoja atumie neema yake kubeba mwenzake. Neema yenye uko nayo, unanisaidia mimi, maono ya Mungu kusonga mbele mbele. So we are in 20 November 2024. Imebaki siku chache sana ingia Disemba. Sasa jirani yako, una ushuhuda gani? Nashukuru Mungu tumefungua nyumba kadhaa. Tumefungua hapo nyumba kadhaa. Tunatarajia pia tufungue nyumba yako. Katika Watoto wamefanya mitihani. Watoto wamefanya nini? Mitihani. Utapata ile ulisoma, kama uko unasoma utajua. Vivyo hivyo Mungu atakulipa kadri ya matendo yako. Bwana asifiwe sana. So tuhifadhi umoja wetu. Second Chronicles 20:20, Second Chronicles 20:20, nikiwa namalizia pale kwa sababu leo ni siku ya wamama. Nawashukuru sana. Leo umenipa wakati kama nimechelewa. Na sitaki kuchelewa. Last Sunday watu wengine walifika nyumbani saa 2. Leo ndawarelease mapema. Tabaki tuna viongozi kwa sababu ya mipango ambayo tuko nazo. Amen.
Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Wakaamka asubuhi na mapema,
Na wao walipofika wakitoka, Jehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu.
Ndio. Akasema, Yes.
Mwamini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika.
Amini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyodhibitika.
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Ukiamini hili neno utathibitika. Ukiamini hili neno utathibitika. Lakini ukilidoubt, unakuja kama unapita, itabaki kama story. This word will just remain like a story. But if you believe, it will have an impact. It will bring change. Imesema number 1. Nani yako na Kiingereza? Kiingereza inasema nini? Second Chronicles 20:20 inasema first of all nilifanya nini? 20:20.
Early in the morning, they left for the desert of Tekoa.
Yes.
As they set out, Jehoshaphat stood and said, "Listen to me, Judah and people of Jerusalem."
Number 1, listen. Tell your neighbor, listen. Number 2,
Have faith in the Lord your God,
have faith. That's number 2. Unapokuja hapa uamini kwamba kuna Mungu anayeokoa, anaponya na anapeana. You must, number 1, listen carefully. Number 2, have faith in God. Number 3,
and you will be upheld. Have faith in the prophets,
have faith in his prophets.
and you'll be successful.
You will be successful. Why are you not successful? Because of unbelieving heart. Kurandaranda. Ndio sababu hauna results.
Wote ukiungamanishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo.
Ndio.
Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana.
Nasema neno hili tena.
Tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo,
Msiende kama mataifa, watu wenye tamaa, ambao hawana mwelekeo.
katika
Ndio.
ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza,
Akili zao zimetiwa giza.
nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu,
Wamefarakana na uzima wa Mungu. Ndio.
kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao,
Kwa sababu ya ujinga uliomo ndani mwao. Sikia vile maandiko yanasema ujinga. Hadi Biblia inasema tu ujinga.
kwa sababu ya ujinga,
Usiru wabwe.
kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao,
Kubera bwandalafu kimioyo kyabwe.
ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi,
Wanajitia katika mambo ya ufisadi,
wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani.
kwa kutamani tamaa.
Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza,
Ndio. Mvue uwe mwenendo wa
Tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho na nia zenu.
Mfanye wapya katika roho na nia zenu.
Mkavae utu upya,
Vaeni utu upya
ulioumbwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Basi uvueni uongo, mkasema kweli kila mtu na jirani yake,
Vueni uongo, tuambiane ukweli mtu na jirani yake,
kwa maana tu viungo kila mmoja kiungo cha mwenzake.
Tu viungo kimoja kwa mwenzake.
Muwe na hasira, ila msitende dhambi.
Ndio.
Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Ndio.
Wala msimpe Ibilisi nafasi.
Msimpe shetani nafasi.
Mwibaji asiibe tena.
Mwibaji asiibe tena. Omwifi ukheba lundi ta, omulosi ukhaloka ta, omweyi ukhayeyana ta. Silaba sibola likhuwa lilano ya Papa wenu. Amen.
Bali afadhili afanye juhudi, akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe.
Ukitenda kazi yako kwa mikono yako mwenyewe, usikule kitu ambacho si cha halali ama sio cha haki. Kula kitu cha halali ambacho umefanyia kazi,
apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji.
Na ugawieko pia na mwenzako.
Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu.
Maneno ya upumbavu, maneno maovu yasitoke katika vinywa vyenu,
bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji.
Basi likhuwa likhwamamo libe liliombakha owasio,
ili liwape neema wanaosikia.
Liwape neema wanaosikia.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa
Tusihuzunishe Roho wa mbinguni, Roho wa Mungu,
ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Kwa yeye tumepewa rubber stamp, tumepigwa chapa ya uzima, chapa ya kutetewa. Yes.
Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano.
Kelele, matukano, sikia vile maandiko yanasema, wamama, kelele na matukano
yaondoke kwenu,
itoke kwenu,
pamoja na kila namna ya ubaya.
Kila namna ya ubaya. Yaani Paulo anaongea kama siku hizi. Especially Kenyans. Kenyans, we have become, tumekuwa watu hatari. Kenyans tumekuwa watu wafisadi, tunatisha watu wengine. Mpaka Uganda wanalalamika kwa sababu ya Wakenya. Mienendo yetu si mzuri.
Tena
Magufuli angekuweko hatungeingia Tanzania. Kwa sababu we are very crooked people, corrupt people, wajanja kupindukia. Mundu keba ali nataka ushahidi. Mala bamutile nisente kwifu. Ali bali anane wale hakuna ushahidi. Anatafuta lawyer na wanakula pesa ya serikali. Kenyans, we must stop doing that. Mungu afurahi na matendo yetu. Kwa Ukristo pia ni mjanja, yaani mtu ana makanisa 10, ana wachungaji 10. Nani ndiye mchungaji wako? Kila mahali I am a member. Kila mahali I am a member. Kila madhabahu unatoa pale sadaka yako. Sawa sawa. Mungu anashindwa kukuelewa. You must make a decision. Lazima ufanye uamuzi. Huwezi kuwa na madhabahu kila mahali. Ndio.
Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi.
Iweni wafadhili ninyi kwa ninyi.
Wenye huruma.
Wenye huruma.
Mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Correct. That's what God wants from us. Mungu anataka tufanye nini? Tupendane. Mungu anataka tupendane. Tuwe kitu kimoja. Tuache matendo mabaya. Tuishi. Ukikula kula vitu ambavyo sio haki, utakufa mapema. Tuache nini? Tamaa. Vijana, tamaa muache. Kama ni kusoma, soma, umalize Vumilia. Ati Mswahili, si Mswahili anasema ati dunia ni mduara. Si Mswahili anasema ni Mungu. Dunia hii ni kubwa sana. Maleo ndo urao sana bakwibila. Ali nukhalanga mu ofisi, okhaloma oli ota, bakhurusiamo sana bakhwibila. Bakhwibila. Bakhaba ne chishare, bakhurusiao. Khurusiao sana okundi kengilamo sana oli bandu bali His Excellency. Niwesi ulolelelakho busa. Yaani Kenya ine ndinyu. Bwana asifiwe sana. Usikaeke kitu ukifikiria wewe ni permanent. Hiyo kitu utatoka. Tumia hiyo kitu kusaidia wengine. One day ukitoka, wakhaloma ta kakhora lakini kakhuyeta. Sasa Kenya ino kigeugeu. Leo wanakuita brother, kesho shetani. My brother, my brother, my brother. Kesho brother hakuna. Peleka yeye nyumbani. Wanakutoa usiku usiku. Yaani watu wanaangalianga Kenya mpaka wanashtuka.
Wanakupeleka speed ya cycle mlangoni.
Haleluya. Nani ni Mkenya hapa? Beba mkono kama ni Mkenya. Mambo ya Kenya ni mazuri. Hey. Wajuaji hao. Ndugu wa Kenya wajuaji, chunga Mkenya. Huyo ni Mkenya huyo. Chungana na yeye. Wanasema ukipita mpaka ukienda Tanzania, Mkenya wanakuangalia sawa sawa. Vile una behave wanajua tu huyu ni Mkenya. Akifika tu kwa hoteli, leta ugali haraka haraka, nimechelewa. Na umechelewa, si ungekuja mapema? Harakisha. Huyo ni Mkenya huyo. Na Tanzania anataka, ndugu, tafadhali nisaidie, naomba unipe chai. Mkenya gani anasema naomba? Pesa ni yangu, fanya haraka. So we are scaring our neighbors because of our evil characters. Tanzania nataka tu pole pole. Hujambo dada, haujambo ndugu. Utokako? Mkenya gani akuulize hiyo? Akiingia, leta kadi ya simu haraka. Leta change haraka Kisanus. Haraka. Huyo ni Mkenya. Bwana asifiwe. Tusimame katika jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni Mungu. Maandiko yametaja matendo mbalimbali. Una wajibu ya kusema matendo ambayo haifai mbele za Mungu wako na ukatubu mahali umesimama katika jina la Yesu.
Pastors na viongozi wa kanisa, Bwana asifiwe. Nitaanza kumshukuru Mungu kwa uzima wa siku ya leo, maana haijakuwa rahisi. Bwana asifiwe. Safari ambayo nimekuwa nayo kwa ajili ya ujauzito wa huyu mtoto haijakuwa rahisi. Bwana asifiwe. Vile nimesimama hivi, nimekuwa na changamoto mingi, mpaka zingine zilifanya nikahuzunika katika moyo wangu na nikanena maneno ambayo hayakumpendeza Mungu. Naomba Mungu anisamehe. Kama si maombi ya revival, huyu mtoto ambaye nimebeba hivi ningemzalia jela. Maana nimepitia mambo makuu, mambo mazito. Kama si Bishop kusimama nami na maombi ya revival na viongozi wengine, mimi vile nimesimama hivi saa hizi mtoto angekuwa jela. Lakini nashukuru Mungu kwa hayo yote, Mungu amenisaidia.
Hata kama inaendelea, lakini najua siku ya leo itaisha. Na napoenda kuomba, naomba mkaweze kuniongoza, kunisaidia, sababu huyu mtoto already alisimama kotini. Hizo laana ambazo amepitia, nimepitia, naomba mkaweze kunisaidia na Mungu akaweze kunisamea. Huenda nilikosea mtu kwa kujua na kutokujua, na kuomba mahali ambapo huko kaweze kunisamea. Na pia mimi kama ulinikosea, nimejifungua siku ya leo, nimekusamea. Baada ya
Itisha damu ya Yesu, itisha damu ya Yesu, ambia tu Mungu, damu ya Yesu, nahitaji damu yako itakase mtoto wangu na damu ya ukoo, visirani, vifungo, hali zote nimepitia. Na wale mnaenda kufungua, sometimes si mna hii maneno, si mnawaambia mwalimu saidia mahali, saidia to cancel those words, na hiyo mazingira isimshike mtoto. Ni kumsaidia, si atuchukue mic, ni kumsaidia kumwelekeza atamke hiyo maneno ili mtoto awe free. Sasa hapa ni mahali pa kufunguliwa na kuwekwa huru. Ndio. Disconnect mtoto na hizo hali kabisa, usimhusishe mtoto katika jina la Yesu.
Kwa hali ambayo nilipitia, ninaitisha damu ya Yesu Kristo ikaweze kunisafisha, nikasafisha mtoto wangu kwa hizo kesi zote ambazo nimepitia nikiwa ujauzito. Naitisha hiyo damu ikaweze kunisafisha na ikaweze kuondolea mtoto wangu laana zote. Nataka ukataa katika jina la Yesu kapate kushinda. Damu ya ukoo ambayo inaweza niandama mtoto na ikaniandama, maneno ya watu ambayo inaweza niandama, naitisha damu ya ukoo ikaweze kuniongoza na ikapate kushindwa. Kwa hayo tunashukuru Mungu. Nilibarikiwa na mtoto kijana anaitwa Maria Juma Wekesa.
Ambia Bwana, midomo ambayo inanifuata, midomo ambayo inanifuata, inanifungia baraka zangu, inanifungia njia zangu, midomo na malalamishi ya watu, ninatubu katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Kwa ajili ya damu ya ukoo ambayo inaweza nifuata na midomo ya watu ambayo ina neno juu yangu, na ikataa katika jina la Yesu ikapate kushindwa, ikaweze kunifungua siku ya leo. Damu ya Yesu,
Maneno ya laana, maneno ya laana ambayo inanifuata, ninatubu siku ya leo katika jina la Yesu.
maneno ya laana ambayo inanifuata, natubu siku ya leo ikapate kushindwa.
Mtoto wangu akakubaliwe, akalindwe na Mungu.
Mtoto wangu akakubaliwe na akalindwe na Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Ni mara nyingine nataka kumshukuru Mungu kwa umbali ambao amenitoa kwa ujauzito niliokuwa nao. Nimekuja kumshukuru maana haikuwa rahisi. Nilipokuwa na ujauzito nilikuwa mtu mwenye hasira wa kukata tamaa maishani. Naomba Mungu akanisamehe. Nilikuwa mtu mwenye hasira kila wakati, ningekata tamaa, ningegombana na majirani. Naomba Mungu akanisamehe. Nilikuwa na wakati mzito hadi nilipoenda leba, kukawa na ugumu, nikakata. Naomba Mungu akanisamehe na achilie mtoto wangu akamweke huru ili akawe mahali patakatifu. Nilikuwa na mtoto msichana, nilimpa Praise Patience Masinde.
Itisha damu ya Yesu ikatakase mtoto na damu ya kukataliwa.
Bwana asifiwe.
Kukataliwa, kukataliwa. Rejection.
Bwana asifiwe.
Nimesimama kwa madhabahu matakatifu nikiitisha damu ya Yesu kasafisha mtoto wangu kutokana na damu ya kukataliwa, akamweke huru na akaweze kuwa mtakatifu.
Rejection. Rudia maneno yenye unasema. Usiseme maneno yako, sema maneno yenye mimi nasema. Rejection. Usiseme yako, sema yenye mimi nasema.
Bwana asifiwe. Nakataa damu ya kukataliwa juu ya mtoto wangu. Nami damu ya kukataliwa, damu ya Yesu ikanisafishe, ikaniweke huru.
Najua mnaitanga watoto majina makubwa, majina mazuri, but as you give your children good names, also lay the foundation, raise the altar for them. Because as that child receives a big name, as the devil looks at your child, shetani anamumulika kabisa kwa sababu amempa jina la dhamana. So you must also know to do what? To raise the altar for them. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo Torati ya Musa, alikwenda naye Yerusalemu akamweka kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto aliyekifungua mimba na aitwe mtakatifu kwa Bwana, wakatoe sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, wao wawili au makinda njia wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Damu ya Yesu shindwa na Yesu, na damu ya ukoo imeshindwa na Yesu, na damu ya ukoo imeshindwa na Yesu. Asifiwe Yesu Mwokozi. Na macho ya uchawi imeshindwa na Yesu. Macho ya uchawi, macho ya uchawi imeshindwa na Yesu, na macho ya uchawi imeshindwa na Yesu. Asifiwe Yesu Mwokozi. Misingi ya uchawi imeshindwa na Yesu. Misingi ya uchawi imeshindwa na Yesu. Misingi ya uchawi imeshindwa na Yesu. Asifiwe Yesu Mwokozi. Waganga wa dunia wameshindwa na Yesu. Hawataweza. Waganga wa dunia wameshindwa na Yesu. Waganga wameshindwa na Yesu. Asifiwe Yesu Mwokozi. Madhabahu ya uchawi, madhabahu ya uchawi, madhabahu. Tuinue mikono zetu tunapoombea watoto. Unaweza weka Sister Jane. Baba, katika jina la Yesu, hakuna Mungu kama wewe. Umeinuliwa duniani na umeinuliwa mbinguni na duniani. Katika jina la Yesu Kristo, watoto wachanga wameletwa katika nyumba yako ya sala, wameletwa kuwekwa wakifu kwa ajili ya jina lako takatifu. Ee Mungu, ukiwa mbinguni watazame hao watoto.
Pitie maisha magumu. Watoto hawa wasiangaliwe na macho ya kijicho. Ninaachilia damu yako juu yao, damu iliyo na uwezo wa kutusafisha na kutuweka huru. Wakakombolewa na damu iliyomwagika pale Kalvari. Naachilia damu ya neema, wakakubalika, wakaishi siku nyingi. Watoto hawa mtakatifu ninawapokea kama mtumishi wako. Umesema wale ninafunga hapa mbinguni, ninafunga midomo ya ukoo, laana zote, damu ya kukataliwa, uchawi na mahangaiko na umaskini, ninakemea katika jina la Yesu Kristo, ikapate kutoka. Baba, watoto hawa wamezaliwa katika ulimwengu wa anasa, ulimwengu wa ufisadi, ulimwengu wa uongo, ulimwengu wa wivu, ulimwengu wa chuki, ulimwengu wa umaskini. Leo watoto hawa ninapoweka wakifu, wakahesabiwe haki, wakahesabiwe warithi, maisha yao wasihangaike, maisha yao wasihangaike, walelewe jinsi neno lako lilivyo. Natangaza baraka za kiungu juu yao, natangaza macho yako yawe juu yao, macho ya wanadamu, macho ya kijicho, ninaikemea katika jina la Yesu Kristo, ikapate kutoka. Baba, damu yako ikawasafishe, ukatakaze matiti ya mama yao, wanapokuwa watu wazima wakaende shule, na wasiende tu shule, bali wawe vichwa wala sio mikia. Naweka wakifu mtoto Amaria na mtoto Bless Praise, naweka wakifu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Amen.
Omwami, omwami uhuponya, Nyasaye wanje, omwami uhuponya, omwami, Nyasaye wanje, omwami, omwami, omwami uhuponya, Nyasaye wanje, omwami uhuponya.
Leta mtoto, leta mtoto. I declare liberation. I declare liberation. In Jesus' name. Amen. Amen. God bless you. Amen. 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 Leta tu mic, Pastor salamie tu ndio niendelee.
Ya Bwana, Baba Mtumishi, Pastor Office, Executive, washirika na wageni wa siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hiyo. Namshukuru Baba Askofu kwa ajili ya nafasi hiyo, maana yake sio rahisi. Baba, kanisa la Mwanda wametusalimia, wamesalimia wote kwa ujumla.
Amen. Amen. Pigie Yesu makofi.
Asante Baba kwa kazi ambayo umefanya. Asante kwa kazi ambayo unaendelea kutufanyia. Asante sisi kwa niaba ya familia yangu tunakushukuru na tunaendelea kukuunga mkono kwa umbali umetutoa na kwa safari ambayo bado unatuongoza. I am not ashamed to say that I trust you with my family.
Amen. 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 Amen.
Kwa hivyo Mungu akubariki Baba, na Mungu abariki Revival Prophetic Living Ministry na iendelee kuinua kutoka katika kiwango kimoja akazidi kukutupandisha katika viwango vingine. Mungu wa amani awabariki.
Amen. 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 Kwa hivyo jiandae na sadaka. Let me bless whatever you have brought. Iweke tu kwa mlango hapo nibariki. Amen.
Langu ni kumshukuru Mungu
Nileta mahali hapa. Mimi ni mgeni, nimetoka Busia, tulihama hapa Bungoma.
Yes.
Nimetafuta kanisa ya kuenda, nikakutana na huyu dada kwa barabara, nikamuulizia, nataka kuenda kanisani, sipendi kukaa nyumbani.
Yes. Amen.
Naomba Mungu aniongoze kanisa mzuri. Akaniambia kuja tuende, sikukataa, nikakuja na yeye. Nashukuru Mungu kunileta madhabahu safi. Pia nashukuru Mungu kunipokea. Nashukuru Mungu kwa nyinyi wote. Muendelee hivyo hivyo. Kwa majina naitwa Claire Atieno, mimi ni Mteso, natoka Busia. Barikiwe.
Unakaa wapi mama? Unakaa wapi? Bila alikuleta unakaa wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nilimpata tu pale juu, alikuwa stranded, anatafuta kanisa yenye anaweza enda, na pia mimi nilikuwa tu kwa mguu, nikamwambia twende kwetu na akakuwa mwepesi, tukakuja naye.
Yes. Wonderful. Piga Bwana makofi. Huyu ni mwenyeji. Basi wewe utaenda na yeye uhakikishe unajua anatoka wapi. Si ndio? And make sure you know where she comes from. Umkaribishe, umtembelee na umwelekeze. Si ndio? Asante. Mpige makofi tena. Yes.
Tena mimi nampenda Kristo, ndio kwa maana niko mahali hapa. Kwa upendo ambayo niko nayo kwa sababu ya Mama Sharon na mama yangu, ndio wamenielekeza mwelekeo huu, ndio nikafika mahali hapa. Mama Sharon akasema iwapo umetoka kazini umekuja, wacha tuambatane tuende church kwetu. Na mimi nikaitika huo mwito kwa sababu nampenda Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Mahali hapa vile jinsi nimeingia, nimeishi huru, nasema nitakuwa na nyinyi wakati wenye niko, kama siko mtapata ripoti kwa Mama Sharon, kwa sababu yeye amekuwa mama wa karibu kwa nyumbani yetu. Yeye amekuwa jirani sawa sawa, na mbarikiwe na hayo.
Sawa sawa. Amen. Amen.
Huyu ambaye ndiye amekaa na yeye ni mama yangu mzazi, mbarikiwe na hayo.
Yes. Barikiwe sana, wapigie makofi Mama Sharon jirani sawa sawa. Asante. Kwa hivyo wanaojiunga na sisi, unahakikisha unakuja unaona secretary, unaandikisha jina lako. Unaandikisha jina lako, unaleta kadi kama umeamua kuwa member mahali ulitoka, unapewa kadi yetu. Si ndivyo? Alafu atakuelekeza, alafu unaenda katika kikundi. Amen. Thank you so much.
Tena namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo kupatikana katika ibada. Ninasema tu ni asante kina mama kwa ajili ya hiyo mahubiri ya leo yamenibariki, na nasema tu ni asante, nimechukua yaliyo yangu ninaenda nayo, hata mimi nitasimama na mtu mwingine.
Amen.
Mimi mahali hapa kufika ni dadangu rafiki yangu Velma, tumekuwa naye katika huduma moja, na akaniambia Doreen, mimi nilihama na nataka leo nikualike unitembelee mahali nilienda.
Yeah.
Sasa siku ya leo nami nikaamuka ili nimtembelee na nifikishe kwa
Amen. Piga Yesu makofi. Anahama. Na akaambia rafiki pia piga Yesu makofi. Sasa pia mnaleta majina kwa secretary. Mnaandikisha as members, mnapewa namba, mnapewa card. Boy, si utakuwa boy boy. Lakini dereva akiwa sharp, pia unakuwa sharp. So unajua wana revive hata wakiwa members. Penye wanaenda wanakuwa pastor, na hapa ni mshirika tu. Wapi Janet? Janet anaitwa pastor. Janet hapo hapo. Leo atakuja na hapa hata sio kiongozi wa kikundi peke yake. Lakini industrial area wanasema huyu ndio pa. Hey! Kwa sababu ya mafundi. Amen. Ambia jirani ukikuja hapa lazima utapata chako. Shetani apende asipende. Amen. Asante, karibu sana ndugu yangu. Thank you.
Hata penye nilikuwa Nikiingia maombini nilikuwa naisikia tu sauti ya mtumishi vile alikuwa anaiomba kitambo,
Amen.
ambapo nilikuwa nikisikia hiyo sauti sana, nilikuwa napata ushindi. Nashukuru Mungu zaidi kwa kuwa mtumishi anafanya kazi nzuri na atatuongoza zaidi na tutafika penye tunaenda.
Amen.
Amina. Mimi naitwa Wilfred Oroni from Busia. Nimerudi tena kwa mara ya pili kwa ajili ya kazi.
Amen.
Mimi ni mkaaji wa Baba nini hapa Kubotana.
Yes.
Asanteni sana.
Karibu sana ndugu Oroni.
Bishop, bemelesi be kanisa, bamayi, kamasina ese bali Leonard Simiyu.
Yes.
Nama Emuwanda, umusakhulu wa Mulosi Jenrix.
Baliko.
Umuta.
Linda kwanja, oli sina papa? Omukhaye owo namwe omulosi?
Omukhaye, efwe khulanga mulubusa khuli umulosi.
Nono olanga ori omukhaye wase.
Nono omukhaye.
Basi, Jendrick papa, iseta nono yekekhala. Basi.
Omuta nikwo nabela kando yano, khulaba khwesia Bishop.
Yes.
Asante.
Familia zinapona, haziponi? Piga Yesu makofi. Bosi mai, manye bamayi bano bosi wakhabeyikia kamakhuwa sibawulila tawe. Nokhubarerera omusakhulu mukanisa, niwikhala nenaye sindi. Basi mukhese khubone. Mukaribishe mukanisa. Piga Yesu makofi. This is what we want. We want. Amen. Buli mundu nende we.
Mbasima. Kakabe wase sekaliwo omundu ta, mwana Wele afume. Amen. Akimala embasima, mwema nase, semwabone eng'ara busa nga mwandekha. Nadingikakho kweli? Mala kaba kamasiro, mala kasi mumwoyo mwase kamasiro. Mwana Wele afume. Lakini kosi ndekhela we khungaki. Mwana Wele afume. Nanu ufwananga ese baye engeye yabelewo kanyala kano. Mwana Wele afume. Omukhana nomusoreri. Sekali kamalume. Lakini Revival Prophetic Living Ministry mala yasinga. Mala yasinga, mala yakobosya kumusalaba kwewe. Mwana Wele afume. Senjamo ta, sendusiakho ta, sendasakho ta, akako kacha kario, lakini khupesa gurudumu khucha ebweni. Mwana Wele afume.
Mungu akubariki sana.
Senja ebweni ta, kosi kakakholekha khwakana nakhalaka bubi mwana, mwami kambele.
Akhubele.
Nalila sikhwabakani khubela kimilambo kibili bana bomwami, kimisiro. Tarehe 5 sikha ne tarehe 6 okundi afwa. Mwana Wele afuma.
Amen.
Nakhalaka bubi mwami kambele. Mala kosi nalekhele Wele ashughulike ne kumubili kwange, mala ese manye sesi ndi bandiena. Mwana Wele afume.
Amen.
Ne kakhali, yani mbele, yani nga Bakristo bechile, yani bikundi byase, nga bechile basabila. Silo yani papa mtumishi, ndi nolomaloma, mwana Wele afume.
Amen.
Omutiti wase oyo yalomile ali, yani mbulile esauti ali nocha mukanisa khocha muchuli nabone. Ne kakhali papa keme nende omwana wange, nende mayi Phyllis, nende Anna, nende musani wo. Mwana Wele afuma. Bakhalekhakho omwana wase oyoyo ta. Mwana Wele afume. Nono ese narerire sa ujumbe yeyo, mwana Wele afuma. Ne kakhali bali musani wase niye ali acha akulile mama kanisa sikoyi.
Amuwelesie. Alafu ali kabukula sikoyi sasa kebimba acha akule sikoyi mala akhurerere. Mwana Wele afume.
Hiyo utaniambia kwa ofisi. Asante. Kalamai.
Mwana Wele afume.
Amen.
Senende kamakali ta, lakini kamakali bali sindu syewe byosi, sebyecha byosi ta. Sebyecha byosi ta.
Utaniambia mama. Kalamai kala. Amen. Mungu atakutia nguvu, atakupigania, atakutetea.
Bwana asifiwe. Naheshimu madhabahu ya Bwana, Baba Bishop, pastors na viongozi wote na washirika kwa jumla. Bwana asifiwe. Bana ba Nyasaye, sana mwana ndi asante kwa yale ambayo mlitutendea. Hiyo mambo yalipatikana kama mimi ndio nimejifungua, nimemaliza siku mbili tatu. Natoka hospitali leo, kesho, kesho kutwa my brother anaenda. Tunazika 26, 27 my sister anaenda. Bwana asifiwe. Pama imwebira hali yeyo, nololelo, noliwo fwana orie. Kama sio Mungu, na kama ningekuwa kwa kanisa ingine mimi singeweza, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na maombi ya Revival nilisimama na nilishinda wale ambao hata walikuwa sawa. Bwana asifiwe. Mungu akawabariki na mkazidi kusimama na wengine jinsi mlisimama pamoja nasi.
Kitambua madhabahu, mtumishi wa Mungu, pastor, viongozi, washirika kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi nikisimama hapa niko na shukrani kwa ajili ya uzima na ushindi ambayo Mungu ameweza kunifanyia kama mimi matron. Nataka nishukuru Mungu. Ilikuwa mwaka wa 20, mtoto wangu alienda form 1, akapata barua. Vile alipopata barua, na hiyo shule alikuwa anaenda ikaungua. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya wiki 2 ikaungua. Bwana Yesu asifiwe. Na tulikuwa tumefanya shopping. Sasa ikawa vigumu, mtumishi wa Mungu akaniambia, si mngebadilisha shule? Lakini ikawa vigumu kwa sababu tulikuwa tumeshafanya shopping, tungeweza tena kufanya tena shopping, tena tulikuwa tumetoa barua kwa cyber, tena hatungeweza kupata barua ingine. Bwana Yesu asifiwe. Nikapeleka huyu mtoto, after kumpeleka tena after 1 week tena shule ikaungua. Bwana Yesu asifiwe. Hakika shule ikaungua mara tatu. Mara ya sita akaja nyumbani akaniambia, "Mama, hiyo dorm yenye tulikuwa sisi ilikuwa iungue hiyo jioni, lakini wakagundua waya, watu walikuwa wamefix, wakagundua." Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo siku hizo vitu za mtoto wangu zikapona na mtoto wangu hakujeruhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimepata changamoto sana kwa ajili ya hiyo shule, jinsi alivyo join kule ikawa vigumu, changamoto, shule ikawa haijakuwa stable, lakini kwa maombi ya mtumishi wa Mungu, maombi ya kanisa hili, hakika nashukuru Mungu kwa sababu amemaliza. Alitoka Friday, nikawa nataka nikuje nione mtumishi wa Mungu, lakini nikawa nimeshika kule kwa county, nikakosa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii nataka tu, hakika hiyo miaka 4 yote huyu Mungu ameniwezesha. Watu wengi walipoteza vitu zao, lakini mimi mtoto wangu amekuja na vitu, ako mzima, hajapata shida yoyote katika hiyo shule. Nataka tu asimame mahali ako, akuje ashukuru mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimshukuru kwa hayo yote. Mbarikiwe.
Nataka nishukuru. Ino mukhabona bubi tawe. Ndiye kazi ya, iko shida. Ubarikiwe sana. Watu wangapi wanashukuru? Wengine ndio ni kawaida, si ndio? Wengine wanaona ni kawaida. Basi Mungu awatendee. Wamali
Kwa hivyo nashukuru Mungu, Mungu amenijalia. Nilikuja katika hii kanisa na watoto wangu wakiwa wadogo, wengi waliwaona. Lakini katika kupitia kwa maombi ya mtumishi wa Mungu, wote sasa wamemaliza na wote sasa naamini ni graduates.
Piga Yesu makofi.
Tuwe tena. Pia mimi nimebarikiwa kuja katikati yenu. Bwana asifiwe. Pia nataka kumshukuru Bishop, viongozi wa hii kanisa, washiriki. Hamjambo? Hebu semeni na sauti. Bwana asifiwe. Unajua saa hii Watu mtakana mkule lunch, lakini mloma wakone sauti, chakula iko tu. Mtaenda mtaipata. Bwana asifiwe. Mimi huwa nafurahishwa na hii kanisa. Bwana asifiwe. Mimi sisemi ati nafurahisha kanisa. Bwana asifiwe. Nyinyi wengine muko na masikio mnasikia ushuhuda vile watu wanasema ushuhuda. Bwana asifiwe. Sio kama kwa uli. No kaulira boya barero mkalimani kwa hii kanisa. Bwana asifiwe. Kwa mlango wa sign language. Bwana asifiwe. Lakini mimi nataka kushukuru hii kanisa. Mimi wakati naendaka nje narudi, napata tu wale viongozi wako, wale washiriki wako, najua hii kanisa ni mzuri. Bwana asifiwe. Bolosho no rom kanisa no weje kanisa no tino rushani ushuhuda uli nimekuja tutajiunga na nyinyi mahali pengine. Kichwa yako ni mzuri ama mbaya? Bwana asifiwe. Namwe hapo usile kwa Mungu. Nono uliaonekana ari mama huyu ameshuhudia watoto wake wamekuja kwa hii kanisa kama wangali wachanga, wana wote ni magraduate. Bwana asifiwe. Niwesi kalamu wela kole si kaka. Ese waje niwaambie kitu. Bwana asifiwe. Mungu amenijali natembea na wakubwa wa hii kanisa. Bwana asifiwe. Nachi ya kumba kanisa kama kanisa. Nembola no sindu akasema mama nge kubuchusi bwasi ni bwengono. Bwana asifiwe. None ono oliana no kenya ni ndano. Bwana asifiwe. Basa kuka kuye bano. Nende bishop huyu. Msichukue muzaa mulete kwa kanisa. Bwana asifiwe. Habolendi watu waseme ndugu ya bishop amekuja kwa kanisa akaongea mambo ya kuharass watu. Hapana, mimi naongeanga hivyo. Bwana asifiwe. Na Mungu chano bishop ana advice. Bwana asifiwe. Kuhusu wamama. Bwana asifiwe. Ilikuwa siku ya wamama, si ndivyo? Lakini maiwa kama kolori omanye ono onania no sakuna kwa nafasi ana wacha. Arwacha wa Bwana asifiwe. Penye atashughulikiwa vizuri. Bwana asifiwe. Ewo nania. Bwana asifiwe. Ewo nania bakukhola bati. Dawa ni kukuacha na kwenda penye raha. Bwana asifiwe. Nono mama ichunga kabisa. Kulia chinje na mara kubifuria sa kuye. Bwana asifiwe. Omanyi wasa kuna walisinga bana batiti bano yani kalonde khanenge nokomutunza. Bwana asifiwe. Pana kucho omuganga. Bishop amesema hapa, onywacho omuganga kenyoka wachiyo lwala ka kunyesi bibi bilaita. Na kushitua. Bwana asifiwe. Inga na kushitua china kushitua chisindu ka wao nino mo hano muganga yali atande no kumbe hiyo ni ujanja wa hali ya juu. Bwana asifiwe. Ewe muna kushinjo obechako. Kama kesi kesi mfano. Na bongo wao ni. Nono wa mao cha kubushe basho baloshayo. Kama niyo hoja hakuna kitu. Bwana asifiwe. Kama bolando si bujanja sasa kama kanisa ke kuliwe Mkenya mnoka khikili. Paka kwa mitandao mbona TV mubona. Bwana asifiwe. Bantu sasa bakhola biashara ku makanisa. Bwana asifiwe. Omanye khuli nende chikanisa chindala. Na ni kanisa kubwa kwa hii Kenya ni sitakuhitaji. Eli Mombasa na Bwana asifiwe. Mimi huwa nasema tu, wewe unaona bubi ama ukijua washiriki wa hiyo kanisa kwenda wapi? Bwana asifiwe. Omanye buli bubi sana kanisa ekhumanyile nende omundu nabola ali wofwe ewe noli omulamu oli nende maani nofwa nakhusa sekecha masika koto. Bwana asifiwe. Nimuniambie hiyo kanisa itakuwa imekupeleka wapi? Bwana asifiwe. Nomanye mpao sindu si engewe notinya omuntu wo namwe wako nilasi nosione mtu yule ambao unashiriki naye kwa kanisa. Bwana asifiwe. Babola basakusikhana na bakhulekha sokecha khubarusya sadaka. Na unajua siku hizi nenye mbole hivi, kanisa ndio familia yako ya karibu ya kwanza. Bwana asifiwe. Akhaba balebe bana sayi nonyola butinyu banja Mabusa balolele sina sitoke. Munaona ama muone? Bwana asifiwe. Nono unolia nawe. Yikhala busano musisala lisho wikhaze shesho no okimye usikie mahubiri. Bwana asifiwe. Ekhabi yolisa musango. Pana kuzunguka oli Jumapili nagenda kono mkhongo kaseke mbona. Unajua wakati watanipa tu nafasi. Male khubona. Mimi nitakuaibisha tu. Bwana asifiwe. Mimi huwa siogopi, nitanyuka sababu nafasi. Kesi mali ne khwinyosha ulimanya ke khwinyosha si. Mwe kwa mleke wa mushuhudia no. Ni wa military. Bwana asifiwe. Ili kanisa ina khaba nenja khaba viongozi bali bamanya balino kamila aundu. Aita kamila mumakoso namwe banja khukhumaka. Bwana asifiwe. Elinga sayi mu Kenya muno nocha sibali shosho. Wanawacha shughuli bakhumaka busa omundu wabele mu Kenya. Vile bishop amesema hapa. Bwana asifiwe. Kubera wamanya Kenya yabele nende bandu bajuaji na bakora bakali sana. Bwana asifiwe. Omundu akhola sindu nachatile baloya basye mala kakusile khubera nacheni nate baloya bamudifende khwikoso lili amanya ali akholile. Mumeona ama mujaona? Bwana asifiwe. Alafu hata sasa babukule khukhwira babandu yabesenge ono bukule nguno nokiranja ano kisinja na waoni hiyo ni kitu. Bwana asifiwe. Wewe utaona ni raha, lakini baadaye itafuata uzao wako mpaka milele. Bwana asifiwe. Ese niko wewe kubela mwele masomo mwana kera sama wewe na mwikala mucho keru. Bwana asifiwe. Nafikiri wenye mnatoka hii ng'ambo mnajua. Na huyo mama ameteseka na huyo mtoto akifanya kibarua anambeba kwa mgongo anafanya nini? Omwana khukhula amewacha sahi mama yake ako mochari hapa. Bwana asifiwe. Mnaona vile nchi inaenda. Bwana asifiwe. Nonese mule kasina kamenako nolia. Viongozi wekale wale. Ende bishop hiyo. Muwape heko kubwa sana. Na nisha sisi mwenyewe senge muli hata mimi huwa saa zingine nafurahi tu nikuje nikae kwa hii kanisa. Bwana asifiwe. Omanye bala banyanja bali oh balina kako kwa ndaye kana kukola si. Bwana asifiwe. Kule ndio watu wa kanisa na watu kichi mafikirio yao ni mbaya sana. Wewe unataka kusema vitu tumekaa hivi. Uwezo kwa bure. Bwana asifiwe. Na mbona baba kwa bishop bwana tuaya kuna wengine wamefurahi. Kwa hayo machache Mungu awabariki, awabariki sana.
Amen. Yes, makofi. Anaitwa David. Is my elder brother. But what he's saying is true. Our step sister wale mlikuwa hapa niliwaambia kutoka Kimaeti. Walikuwa na crusade kubwa kule Kisumu na huyo mchungaji Ezekiel, kijana akakufia kwa uwanja na watu wakataka watangaza, akasema hii haiwezi tangazwa hapa. So baadaye wenye walienda na yeye wakaanza kumtafuta, kumbe kijana amekufa, amekanyagwa, amekufa, na anasema haiwezi, usithubutu kuleta tangazo hilo hapa. So wenye walienda na yeye walitambua wakati polisi walisema kama umepoteza mtu wenu ako mochari. Is that fair? Yeah, tulienda tukazika. Yeah, I told you people. So, si ati ukiwa mzima, uwe mzima ni wa maana, na hata ukienda bado wewe ni wa maana. Kwa sababu ni mali ya Mungu. Lakini hiyo kanisa ukikufa, they don't announce. Na kifo si ni kawaida. Transition ya Mkristo ndio uende kwa Yesu, utapitia kwa kifo. Sisi sote tunapitia hiyo njia. Sasa si ati tutangazie watu tu uponyaji na wenye wanakufa usemi. Mtu amekufia kwa uwanja. Watu wakasema sasa tubebe tu mic tutangaze watu yetu wa watu wamjue kwamba mtu yenu hapo hapa na amepata tatizo. Walikataa. So si ati kwamba anasema ati ni story, ni kitu ilifanyika.
Tulizika huyo kijana, ilikuwa shida na huyo shemeji yetu kama dada yetu huyo, hatungesimama firm, hata nyumba ingevunjika. Sasa mimi nilikuachia watoto na unapeleka watoto crusade. Ulikuwa unaenda kutafuta nini? It took us hard time to restore that family. So amenikumbusha kitu ambacho ilikuwa imepita. Bwana asifiwe. So unapokaa kanisani, kaa kanisani, baraka zako utapata. Uongo ni mwingi, ujanja umekuwa mwingi. We have commercialized the word of God, which is not the will and what the Bible teaches us to do. Kwa hivyo next week Tuesday, sema wanakuja hapa. Tuesday tutakuwa na mkutano wa Bungoma Pastors Fellowship, tutakuwa hapa. Next week mnajua kwamba kuna mkutano umekuja Posta Ground wa Prophetic Revival Summit. Na hiyo mkutano mimi ni mmoja wa viongozi, mmoja wa wenyekiti. Amen. Kwa hivyo wale mnatoka town, naomba mkuje mkuwe hapo, kwa sababu kuna kitu tunataka baada ya hiyo mkutano. Na huyo prophet, huyo mtumishi wa Mungu amenunua machine, anataka kuleta Bungoma, na anataka muwe partakers of that grace. Amen. Nani ameona hiyo mkutano?